Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amewakaribisha wawekezaji kutoka nchini Urusi kuwekeza nchini Tanzania kwa maslahi ya mataifa hayo mawili. Msigwa ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la siku maalum ya Taifa ya Urusi katika viwanja vya maonesho ya kimataifa jijini Dar es Salaam na kusema kuwa Tanzania imekuwa ikiuza bidhaa chache nchini Urusi huku Urusi wakiuza bidhaa nyingi, hivyo kuwekeza kwao hapa nchini kutapunguza ununuzi wa bidhaa kutoka Urusi na badala yake zitapatikana hapa nchini. Naye balozi wa Urusi nchini Tanzania akawataka wananchi kutoka nchini mwake kuwekeza nchini Tanzania ili kusaidia kukuza uchumi wa nchi hiyo kupitia uwekezaji na biashara.
Kama mnavyojua, uwiano wa kibiashara kati ya Urusi na Tanzania hauko sawa. Sisi Tanzania tunauza Urusi bidhaa zenye thamani ya kama dola milioni 6.4, lakini wenzetu Urusi wanauza Tanzania bidhaa zenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 179. Sasa hiyo ni fedha nyingi. Manake ni kwamba wao wanapata zaidi, sisi tunapata kidogo. Sasa kupitia siku kama hii na mikutano ambayo sekta binafsi ya Tanzania na sekta binafsi ya Urusi wanakutana, wanajadiliana juu ya mbinu mbalimbali. Lakini kwetu sisi Tanzania hii ni nafasi pia ya kuwakaribisha Urusi waje kuwekeza Tanzania, kwa sababu hapa kwetu bado tunahitaji wawekezaji kwenye sekta mbalimbali, kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye biashara, kwenye utalii na maeneo mengine mengi. Na mimi ninayetoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunahitaji uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya michezo na sanaa. Tunahitaji miundombinu ya michezo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni kupitia jukwaa kama hili ndipo tunapojadili, na nimekuja hapa katika hotuba yangu nimetoa wito kwa wafanyabiashara na sekta binafsi ya Urusi kuja kuchangamkia fursa nyingi ambazo bado hazijatumika Tanzania. Tunaita untapped potentials ambazo ziko Tanzania. Waje, na serikali imeweka utaratibu mzuri ambapo wafanyabiashara mbalimbali, wawekezaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, na kwa siku ya leo tunazungumza wawekezaji kutoka Urusi waje wawekeze hapa nchini, na tumeweka utaratibu mzuri kupitia kituo chetu cha uwekezaji TIC. Tumeweka utaratibu ambao mwekezaji akija mara moja hapati usumbufu wa kwenda huku na huku kupata vibali vya kuwekeza.
Together and trying to strengthen the economy of Tanzania. Today's event, Russia Day at Sabasaba, is about trade, investment, economic cooperation. And we invited a number of Russian companies here. Not too many. I want them to be more, and I hope that next year we will have many more of them. But today was the first try to gather Russian business at Sabasaba event to help them establish direct ties with their counterparts in Tanzania. This kind of ties they established, they are now sitting around their tables here and talking. I hope it will end up in concluding contracts and further cooperation between this newly, along these newly established ties. Russian embassy here is ready to support both Tanzanian and Russian business in establishing further ties, promoting their cooperation, investing in Tanzania, and bringing more goods from Tanzania to Russia, and at the same time bringing more products from Russia to Tanzania and also bringing more tourists to Tanzania.
Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Sabasaba jijini Dar es Salaam.